Wadau wa sekta ya uvuvi wameanza kujadili mwongozo maalum ambao umelenga kutambua mchango wa wavuvi wadogo katika usalama wa chakula na uendelevu wa sekta hiyo hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Mwanza kwenye semina iliyowashirikisha wadau wa uvuvi, mkurugenzi wa shirika la usimamizi wa mazingira na maendeleo EMEDO, Aditrudith Lukanga, amesema mwongozo huo umeangazia mchango wa uvuvi mdogo katika mfumo wa chakula.
Wakati huu mwongozo umetengenezwa na umepitishwa, unaongelea kuhusiana na masuala ya kwamba uvuvi mdogo kutokana na mchango wake mkubwa sana katika mifumo ya chakula kwa ujumla, lakini vile vile katika kuchangia kwenye lishe na kuondoa umaskini, lazima hao wadau waweze kushiriki katika utekelezaji wa huo mwongozo. Jinsi ambavyo nchi ya Tanzania tuko kwenye utekelezaji, vile vile wadau wengine ambao ni mashirika yasiyokuwa ya serikali, environmental NGOs na kadhalika, na civil society organizations, pia na wenyewe wanafanya jitihada mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba huu mwongozo unatekelezwa.
Wakichangia katika semina hiyo, baadhi ya wadau wa uvuvi wameelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili wajasiriamali wanaojihusisha na uchakataji samaki.
Wale samaki wanapowatengeneza kukauka, baadaye wanapukutika ile mnofu, na upande wa mabondo, yale mabondo yanabadilika, wakati mwingine asilimia kubwa yanakuwa na rangi ya kijani, kiasi kwamba hata katika uuzaji yanakuwa sio fresh. Sasa nilikuwa naomba kuuliza kwa maafisa, labda kama kuna tafiti ambayo imeshafanyika, je, wale sangala kwa watumiaji wanaotumia kama kitoweo hawana madhara katika afya ya binadamu?
Wale sangara ambao huwa wanaibuka kwa kiferezi, wakati mwingine unaweza ukakuta wamebadilika rangi kule ndani. Kwa mfano, mwezi wa pili mwaka huu samaki walikuwa wakiletwa sangara, unakuta kule ndani wamebadilika nyama yake kuwa njano, mpaka gondo limebadilika rangi, limekuwa kama njano njano. Ile baada ya kuangalia ilionekana haina madhara kwa kula.
Mwongozo wa uvuvi ambao unafahamika kwa jina la mwongozo hiari wa kuhakikisha uvuvi mdogo unakuwa endelevu ulipitishwa mwaka 2017 na Kamati ya Kimataifa ya Uvuvi chini ya Shirika la Chakula Duniani FAO.